Methali 18 mstari wa 22. Maandiko yanasema, apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Apataye mke apata kitu chema, naye amejipatia kibali kwa Bwana. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Rafiki yangu, haya maneno yanahusu mwanaume. Pata mke jamani, hamtaki kuitika, yaani hawezi tena kurudi nyuma wapendwa, hapo imeshatoka. Yaani ukikataa kuitika, umeitika, yeye ameshapata nini? Mke. Apataye mke apata kitu chema. Ni maneno ya Mungu. Tumesikia mwanaume wa kwanza ambaye Mungu alimuumba alikaa katika bustani ya Edeni, hakupata wa kumsaidia. Mungu alileta wanyama wa kila namna, akaleta ndege wa kila namna, akaleta matunda ya kila namna, lakini hivyo vyote aliviona havina msaada kwake. Sema amen. Hajamleta mwanamke, alimletea wanyama wa kila namna, lakini Biblia imesema Adamu hakuona mtu wa kufanana naye, na ndipo Mungu akachukua nafasi ya usingizi, halafu katika ule usingizi akamfyatua ubavu, akatengeneza mtu ambaye alikuwa na mfanana. Alipomuona Adamu, moyo ukamshituka. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Moyo ukamshtuka, akasema, ehe, Mungu, hapa sasa umefanya jambo jipya. Huyu hafanani na wale wanyama ulionionyesha, huyu hafanani na wale ndege, wote nimewapa majina, hakuna aliyekuwa anafanana na mimi, ila huyu ni nyama katika nyama yangu, ni mifupa katika mifupa yangu, nampa na jina, atakuwa mwanamke. Mpigi.